Mtazamaji, unapotaka kujivinjari na kupumzika nje ya mji wa Nairobi sio lazima utembee mbali, lakini taarifa yake Mashirima Kapombe inaniarifu kwamba kuna eneo moja linalotambulika kama Ololo Lodge ambalo iwapo unahitaji kufika basi ni lazima upite katikati ya mbuga ya wanyama ya Nairobi. Hebu itazame.
Kama kidimbwi cha maji jangwani ndivyo mkahawa wa Ololo Lodge ulivyo kwenye mpaka wa mbuga ya kitaifa ya Nairobi. Mto Mbagathi ndiyo alama ya mpaka huu ambao lazima uvuke daraja hili kuufikia. Unapowasili, taswira ni kama uko kwako, ila kama una pesa.
We were looking for some land for a school that a lot of Australians support and came across this place, which had been a family home. And then over the next 6 or so years, we've slowly turned it into a lodge.
Joanna na mumewe Craig wenye asili ya Australia waliifungua rasmi mwaka mmoja na nusu uliopita baada ya kuigeuza kutoka taswira ya awali. Historia ya Ololo Lodge iko hapa ambapo vyumba hivi ambavyo sasa vinatumika na wageni kulala ni vyumba ambavyo vilikuwa vinatumika na farasi wa mmiliki wa kwanza wa ardhi hii ambaye ni Alex Walker. Muundo wa milango ya vyumba hivi imesalia vile vile wakati farasi wa Walker walifugwa hapa, lakini ndani taswira ni ya kutuliza.
Hiyo tumeweza kuirenovate na kuiturn into guest rooms, na kila stable iko na historia ya ile farasi ilikuwa ikilala kwa hiyo nyumba.
Kando na vyumba hivyo kulikuwa na ghala la nyasi ya farasi ambalo sasa
Hiyo tumeweza kubadilisha tukaitengeneza ikawa into 3 bedroom cottage ambayo inatumika sana sana na families,
hapa watu wasiopungua 4 na wasiozidi 8 wanaweza kukodisha kukaa kwa shilingi 35,000 kwa siku. Kando na hizo, kwa wageni wanaotaka kujipumzisha kwenye mazingira tofauti, vyumba vya hema vilivyojengwa na Joanna na Craig vitatimiza hitaji hilo.
na inapatia guest ile experience ya kwamba hayuko kwa ordinary city lodge, inampatia ile bush lodge feel.
Hiyo huenda ikakufurahisha hadi utakapoingia chumba kilicho kwenye jengo kuu.
Ya bei ghali zaidi ni hizi main house suites, na main house suites sana sana ni for maybe honeymooners, like your tower suite ambayo ni kind of exclusive.
Mbali na sehemu ya kulalia na choo na bafu cha kisasa, sehemu ya juu huwapa nafasi ya pekee wanaokodi chumba hiki kufurahia mazingira ya mbuga ya wanyama ya Nairobi. Kwa wakati mmoja, Ololo inaweza kuwakaribisha wageni 30 pekee, jambo ambalo huwafurahisha wale ambao wanataka kweli kupumzika mbali na msukumano wa jiji.
It's almost a little haven from the city, and so close as well.
As a guest, you get that exclusive feel, so you're not in a very crowded city hotel, but you get the luxury that you're paying for.
Kwa wageni wanaotaka kutembea Kenya zaidi ya kujipumzisha,
Saa ingine huwa tunawapangia wanaenda nje kwenda mahali kama kwenda kwa Sheldrick ama kwenda Excursion Karen, kwenda kuangalia vitu za kitamaduni hivi.
la ziada kwa wageni ni kuwa safari ya kuelekea au kutoka Ololo inakupitisha katikati ya mbuga ya wanyama ya Nairobi ambapo unakumbana ana kwa ana na wanyamapori kama simba.
I've never seen lion, as in lions live, live, live. I only see them on TV.
Aidha, sio lazima ulale Ololo, unaweza tu kulipa kiingilio cha mbuga ya wanyama ya Nairobi ambapo utazungushwa na maafisa wa mbuga ambao watahakikisha hautakosa kuona wanyama wa mwituni na baadaye wakakupeleka kwenye mkahawa wa Ololo kupata cha mchana. La msingi ni kuwa japo mfuko lazima uwe sawa, unapoondoka eneo hili akili itakuwa imetulia na utazidi kufahamu uzuri wa Kenya. Kwa mukhtasari, uzuri wa nyumba si mlango. Fungua upate hali halisi. Mashirima Kapombe, KTN News, katika kaunti ya Kajiado.
Mtazamaji, katika kaunti ya Narok ni kuwa kuna kundi moja ambalo linakosa usingizi Kuhakikisha kwamba ndoa za mapema kwa watoto wadogo zimekomeshwa. Ni taarifa aliyoandaa Agnes Penda.
Natana Kiletu akiwa peke yake katika boma hili wakati wa shughuli zake za kila siku za mke nyumbani wa Kimasai. Hapa ni Narisula Ilaramatak, kaunti ya Narok, eneo ambalo sifa yake haijapendeza. Asilimia 40 ya visa vya dhuluma dhidi ya watoto na hasa ndoa za mapema vimetoka hapa. Natana anafahamu vyema takwimu hizo, kwani yeye ingawaje ni wa umri mpevu, aliolewa akiwa mtoto.
Nanu naa kara kiti pii
Niliolewa mdogo miaka 11.
amu ayamaki taa lelo arin, kake ore naa apa ngolikinot naima naa aishir amu kara kiti oleng.
Siku hiyo nililia sana, kulikuwa na bestman mzee, nikafikiria nitaolewa na yeye.
Ore paishir entoki apa nainosa, ore paalotu ele payian arik,
Katika umri wake huo hakujua hili wala lile kuhusiana na ndoa.
Na kwa kimila ya Kimasai, ukiolewa ukiwa mdogo, bwana wako atakuwa hakuli kwako kwa sababu wewe ni mdogo. Kwa hivyo ni kama vyakula ambavyo unavipika hawezi kula kwa sababu bado uko mdogo.
Mume wake ambaye sasa wamekaa katika ndoa kwa miaka 40 alikuwa na umri wa miaka 25 alipomuoa na alifahamu fika kwamba alikuwa ameoa mtoto.
Hata nilipoleta hiyo mtoto si yafanya mke kabisa, sababu hata siku ingine naweza kujaribu tu, naambia ukifanya hii nitakuchapa, usinichape.
Natana hakufahamu lolote hasa mambo ya tamaduni za wanandoa katika jamii hii, na hata uzazi ukawa changamoto kwake.
ore payie alo naa kara apa kiti, naa ore piilo oltung'ani niisho nikipiki oltoo katikati nkejek piimintutum nkejek pee miar enkerai.
Wakati nikijifungua mtoto, walisema niwekwe nizae kwa ndoo hapo katikati ili nisiumize mtoto.
Hata huyu wangu wakati nilichukua hiyo miaka 2, hata ninakuta akicheza na watoto huko nje, akicheza tu ile karata. Akicheza kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtoto, bado mtoto.
Ingawaje ni watu wazima walio na wana watano, familia hii ilipata funzo la kutoa wana wao mapema.
Mtoto yangu wa kwanza aliolewa akiwa na miaka 30. Kwa hivyo hata mingine anayofuata ako saa hii university.
Wanao wengine wako shule za upili na vyuo vikuu, lakini jamii ya hapa bado imebidi kuhamasishwa upya, kwani visa hivi vingalipo na zaidi pia ni visa vya ukeketaji.
First of all, we have good prevention measures. Why do we put effective prevention measures? Because the legal framework is there. So we put prevention measures and also ensure and raise awareness amongst the communities that all perpetrators should be brought to book.
It is important that we support this process as government, together with us, with other stakeholders, so that we have all the cases handled properly. Children go to school. We want leaders to come from this community.
Mpango wa uhamasisho dhidi ya dhuluma kwa watoto ikiwemo ndoa za mapema na ukeketaji ulizinduliwa katika eneo hili wiki hii. Washikadau kutoka mashirika yasiyo ya serikali na serikali wakihusishwa katika swala hili lililokithiri kufuatia kushikiliwa kwa tamaduni potofu. Kampeni hiyo inalenga kuzifikia jamii zote nchini Kenya. Kati ya wanawake wanne, mmoja nchini Kenya ameolewa kabla ya umri wa miaka 18. Jambo hili limeathiri masomo ya wasichana na maendeleo ya wanawake kwa jumla. Agnes Penda, KTN, Narok.
Na mwisho wa awamu yetu ya kwanza ya Kumbukizi mwaka 2017 ni taarifa ya kifo cha aliyekuwa meneja wa teknolojia na mawasiliano katika tume ya IEBC Chris Msando.
Vilio, mshtuko, hasira, huzuni na majonzi ni baadhi tu ya hali ilivyokuwa nje ya hifadhi ya maiti ya City kufuatia habari kwamba meneja wa teknolojia na habari katika tume ya uchaguzi Chris Msando ameuawa na kwamba mwili wake ulikuwa kwenye hifadhi hiyo baada ya kupatikana eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu.
Chris Msando ambaye ni baba ya watoto wawili alikuwa mmoja wa maafisa muhimu zaidi katika utaratibu wa kuandaa uchaguzi mkuu, hasa kufuatia ufahamu aliokuwa nao katika masuala ya teknolojia, mbali na kwamba yeye ni mmoja wa maafisa wachache kwenye IEBC waliofahamu siri za mtambo wa upigaji kura wa KIEMS. Huzuni uliogubika nyuso za jamaa zake ulielezea uchungu wa kumpoteza mpendwa. Nao makamishna wa IEBC wakiongozwa na mwenyekiti Wafula Chebukati na afisa mkuu mtendaji Ezra Chiloba wakiendeleza taswira hiyo. Mwili wake Msando ambao kwa sasa umehamishiwa kwenye hifadhi ya maiti ya Lee ulikuwa na majeraha chungu nzima, ishara tosha kwamba palikuwa na malumbano makali kati yake na wavamizi wake. Kadhalika, mikono yake ilikuwa na majeraha ya kukatwa huku mkono wake wa kulia ukiwa umevunjwa. Hatimaye damu ilikuwa ikivuja kutoka puani licha ya kwamba uso wake ulionekana kutokuwa na jeraha lolote. Shingo yake ilikuwa na majeraha iliyoonyesha uwezekano wa kunyongwa. Mwili wake ulifikishwa mnamo Jumamosi saa 5:25 za asubuhi. Wahudumu kwenye hifadhi ya maiti ya City wamesema miili miwili, mmoja ukiwa wake Chris na mwingine wa mwanamke, ilifikishwa kwenye hifadhi hiyo na maafisa wakuu wa polisi kutoka Kiambu. Hata hivyo, hakuna habari za kuthibitisha kwamba wawili hao walikuwa pamoja. Chris Msando ametajwa na mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi Wafula Chebukati kuwa mmoja wa wafanyikazi kwenye tume hiyo aliyekuwa na kisomo cha juu na kutaalimika zaidi katika masuala ya habari na teknolojia. Na ingawa ametaja kuondoka kwake kuwa pigo kwa mpangilio na utaratibu wa tume hiyo, yapo matumaini kwamba kulingana na Chebukati mikakati zaidi itawekwa ili kazi aliyokuwa akiifanya Chris itaendelea pasi na tatizo lolote. Shadrack Miti, KTN Leo, Nairobi.
Kufikia hapo mtazamaji, ndipo nakomea na awamu ya kwanza ya taarifa za Kumbukizi mwaka 2017. Nasema ni asante sana, nazidi kutegea hapa kwenye KTN News kupata uhondo zaidi wa taarifa zilizofanyika mwaka 2017. Mie nimekuwa wako Nicholas Wambua, na sasa nakutakia jioni njema.